Haleluya.
Amina.
Na tunasonga mbele. Mungu ni mwaminifu. Amen.
Amen.
Neno la matengenezo. Neno la matengenezo. Ujumbe unasema neno la matengenezo. Neno la matengenezo. Nataka nikufundishe ujumbe huu wa msingi, utakupa faida.
Amen.
Neno la matengenezo. Mwambie jirani yako neno la matengenezo.
Neno la matengenezo.
Mwambie tena neno la matengenezo.
Neno la matengenezo.
Haleluya.
Amen.
Kama kawaida, nabii kazi yangu ni kutoa nini?
Maarifa.
Ni kutoa nini?
Maarifa.
Ni kutoa maarifa. Kwa hivyo ninakupa tena maarifa na ufahamu wa wewe kuwa bora zaidi.
Amen.
Neno la matengenezo.
Amen.
Naposema neno la matengenezo, yawezekana kuna mahala ambapo pana ukiwa, kuna mahala ambapo hapajakaa sawa, kuna mahala ambapo panahitaji ongezeko au marekebisho, matengenezo.
Amen.
Kuna vitu vya kiroho havihitaji maombi yako ndipo viweze kutengenezeka. Kuna vitu ambavyo vinahitaji neno la matengenezo ndipo viweze kukaa sawa.
Amen.
Ndio maana ukisoma Biblia, maandiko yanasema kulikuwa na watu fulani ni waombaji ndio, lakini haikutosha kwa wao kuwa na mafanikio mpaka walipopata neno la matengenezo, ndipo likawa mafanikio kwao.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndipo likawa mafanikio kwao.
Wow.
Kwa hivyo ninatamani leo uweze kujifunza kitu hiki, neno la matengenezo. Neno hili kazi yake ni kusimama mahala ambapo hapajakaa sawa, pawekwe vizuri, lakini pia mahala ambapo hakuna kitu papatikane kuwa na kitu.
Amina. Amina.
Mahala palipoyumba neno likatengeneza.
Amen.
Mahala ambapo hakuna kabisa, neno hili likaweke kitu.
Amina.
Fungua kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Fungua kitabu chako cha Mwanzo sura ya kwanza. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo tunaweza tukapata neno la matengenezo. Kuna watu wengi sana ndio wameokoka, lakini bado ni maskini. Yawezekana. Kuna watu wengi wameokoka, lakini bado ni nini? Ni maskini, kwa sababu wamekosa neno la matengenezo. Neno hili linatengeneza kitu ambacho hakuna, na pia linatengeneza kitu ambacho kimeharibika. Mahala ambapo panahitaji marekebisho, neno hili lina uwezo wa kutengeneza.
Amina.
Sio kila neno ni neno la matengenezo, au sio kila neno au maneno yatasimama kutengeneza. Hapana, kuna maneno mengine hayawezi kuwa ni neno la matengenezo. Kwa mfano, Mungu akaumba mbingu na nchi, lakini kuna vitu havijatengenezwa. Ilibidi atumie neno la matengenezo ili viwepo, vitengenezwe. Yawezekana una kazi, una biashara au unafanya kitu fulani, lakini kwa kuwa haujapata neno la matengenezo, umebaki kuwa chini siku zote. Hauwezi ukaongezeka kwa sababu hujapata neno la matengenezo. Kuna vitu natamani viwepo, vijitengeneze kwenye maisha yako au kwenye biashara, lakini imeshindikana kwa sababu umekosa neno. Haleluya.
Amina.
Sio kila kitu kinakuja kwa maombi. Kuna kitu kinahitaji neno au kuna mahala panahitaji neno la matengenezo, ndipo kitu hicho kiweze kutengenezeka au kuwepo. Kuna wakati utaomba, lakini kuna wakati utahitaji tamko.
Utamkiwe, kwa sababu ni neno ambalo litatengeneza unachotaka.
Amen.
Huwa napenda kumzungumzia mjane huyu. Huyu ni mjane ambaye alikuwa na madeni, lakini kumbuka mume wake alikuwa ni mmoja wa miongoni mwa wana wa nabii. Maana yake familia hii inamjua Mungu, lakini huyu mwanamama ni maskini na ana madeni. Pamoja na kwamba anamjua Mungu, ndio walokole wa leo tunamjua Mungu, lakini bado ni maskini. Alipokutana na Elisha, alichopungukiwa huyu mama sio maombi, sio yeye kutokumjua Mungu, anamjua Mungu vizuri, na hii familia yake imesimama kwa Mungu, lakini maskini, wanadaiwa. Walipokutana na Elisha, akatoa neno la matengenezo.
Amen.
Neno hilo likatengeneza uchumi.
Amen.
Inawezekana unafanya kazi, lakini kwa kuwa haijapata neno la kutengeneza fedha kwenye hiyo kazi, hauioni fedha. Unafanya kazi fulani, lakini haujapata neno la kuitengeneza fedha kwenye hiyo kazi, unafanya kazi ambayo haikupi faida. Ndio maana wanasema usianzishe kitu bila kupata neno tamko kwenye hicho kitu, huwezi kufanikiwa. Ndiyo, mtaji ni wa kwako, mashauri ni ya kwako, mipango ni ya kwako, maono ni ya kwako, lakini hautasonga mbele kwa sababu unahitaji sapoti ya neno la matengenezo.
Amen.
Lile neno litatengeneza kukua au kustawi kwa unachofanya. Lile neno linapotamkwa linakwenda kusimama kwenye kile ambacho umekianzisha. Mungu anaposema nitabariki kapu na chombo cha kukandia unga, anamaanisha katika chombo hiki nitatamka neno la kutengeneza baraka au kitu kinachoonekana.
Amen.
Nitatengeneza ustawi. Haleluya.
Amen.
Nitatengeneza nini?
Ustawi.
Ustawi. Maandiko yanaongea wazi. Mwanamama huyu ni ndani ya familia ya watu wanaomcha Mungu, lakini ni maskini na anadaiwa madeni. Pamoja na kwamba anamcha Mungu, lakini anadaiwa. Sasa hana tofauti na sisi wa leo, tunamcha Mungu lakini bado tuna madeni, bado maisha yetu ni ya kuungaunga, bado tunahangaika. Ni kwa sababu tumekosa neno la matengenezo litengeneze uchumi ili tuweze kuyafuta madeni kwa kuyalipa, lakini mbali na pale tuwe na uwezo tusiingie kwenye kukopa.
Amina.
Chochote unachofanya wewe ukikosa tamko la neno, unachofanya hakitafika mbali. Itafika wakati utasema ya hapa naishia hapa, nimechoka, siwezi nikaendelea. Itafika mahali utasema hapana, nafanya sioni faida, kwa sababu tayari unachofanya unafanya kitu ambacho hakijaambatana na neno la kinabii litakalosimama. Ndio maana Mungu akatoa neno la kinabii kwa Ibrahimu, neno la matengenezo, akamwambia mwakani muhula kama huu utapata mtoto. Lile neno alilolitoa Mungu lilikuwa ni neno la kwenda kutengeneza kitu kinaitwa Isaka ndani ya tumbo la Sara.
Amen. Amina. Amina.
Lile neno likatembea kwenye tumbo la nani? La Sara, likakifuata kizazi, kwa sababu kilikuwa na utasa, likatengeneza kile kizazi, likautoa utasa, alafu lile neno likafanyika uzao kwenye kizazi, akazaa.
Amina.
Kwa hiyo tuna utasa fulani kwa sababu tumekosa neno lenye kwenda kutengeneza ustawi katikati ya utasa, kwa sababu neno la Mungu li hai tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, linaondosha kila roho isimamayo ndani ya mtu. Na ndio maana kuna wakati mwenye hila akikutana na neno la kuonya au la kukaripiwa, anahisi anasemwa kwenye mahubiri. Ndio maana kuna wakati unaweza kuhubiri mtu akasema alikuwa ananisema mimi. Haleluya. Kwa sababu neno linatafuta hila iliyoko ndani ya mtu chafu, linaitoa. Sasa mtu mwenye hila linapopita anaanza kusema mtumishi ananisema leo, au kwa sababu nilimsimulia shida zangu. Hakuna shida zako na neno hili haihusiani.
Neno limekuja ili lipasue hila hiyo, upone uwe huru.
Amen.
Sema amen. Sasa Mungu akatoa neno kwa Ibrahimu akamwambia, mwakani majira kama haya utapata mwana, mkeo atakuzalia mwana wa kiume na utamwita jina lake Isaka. Lakini Isaka akacheka akasema, niwapo mzee namna hii nitawezaje kupata mtoto na mume wangu ni mzee? Lakini Mungu akasema, sivyo, mwakani majira kama haya utapata mtoto. Sasa lile neno ni neno la kwenda kutengeneza kitu ambacho hakikuwepo.
Amina.
Haijalishi imepita muda gani, lakini neno hili lenyewe linaufuta uzamani, yani ule muda mrefu wa kukaa bila kumiliki.
Amen.
Sasa watu hawa wamekaa mpaka Sara amekuwa mzee, Ibrahimu naye amekuwa mzee, hawana mtoto, ila neno la matengenezo likatengeneza kile kizazi kikarudishwa nyuma, kana kwamba hakijaisha muda wake wa kuzaa. Ingali maandiko yanasema Sara alikoma katika desturi ya wanawake, alikoma manake alipita wakati wa kuzaa, hakuwa na uwezo tena. Lakini lile neno likaenda kurudisha uzao au kile kizazi, likakirudisha kama cha mtu aliye binti, alafu akazaa, kwa sababu linatengeneza kitu ndani ya mtu.
Amina. Amen.
Sasa kuna vitu haviendi au hauvioni kwa sababu haujapata neno la matengenezo. Ongea na mtu, haujapata neno la matengenezo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sasa ukipata neno la matengenezo, lazima jambo fulani likaamshwa, likatengenezwa.
Amina.
Ndio maana unaweza ukatamkiwa kitu ambacho hauna alafu kikaja. Haleluya!
Amina.
Unaweza ukatamkiwa kitu ambacho kilikuwa ni mawazo alafu baadaye kikadhihirika wazi,
Amen.
kwa sababu ile neno linasimama linatengeneza kile ambacho hakiwezekani kwa akili zako, hakiwezekani kibinadamu. Lile neno linatengeneza, linasimamisha. Ni kwa vile imani zetu ni ndogo. Tukiwa na imani ya kutosha, tutanena kwa kulipokea neno la matengenezo. Lile neno litakapokuja kwetu tukaliamini, haijalishi ulichotamkiwa ni kikubwa kuliko uwezo ulionao, kuliko kiwango cha fedha ulichonacho. Kitakachotengeneza sio fedha yako, ni lile neno utakaloliamini.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ilikuwa ni vigumu sana kwa Sara kuamini kwamba atapata mtoto kwa miaka hii. Wakati huo Sara amezeeka na miaka 90, mume wake ana zaidi ya hapo, lakini Mungu anamwambia utazaa,
Amina.
kwa sababu alikuwa na uhakika na lile neno la matengenezo.
Amen.
Yawezekana una plani fulani unazo ambazo unataka uzifanye mwaka huu, mwaka ujao, ama miaka ya mbeleni, au kesho kutwa, au mwezi ujao, au mwezi huu, lakini pasipo neno la matengenezo litakalokuwa uamsho kwenye mipango yako hauwezi kufanya, kwa sababu shetani anachofanya anaachilia neno la uharibifu. Kwa kuwa hauna neno la matengenezo, anachofanya yeye anaachilia neno la uharibifu, linakwenda kuizima mipango yako. Unabaki kusema nita, nita, miaka inaenda, hakuna kitu kinaonekana. Nafikiri na wewe ni miongoni mwao.
Amen.
Nita, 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 nita. Haleluya, haleluya!
Amen.
Kwa sababu tayari kuna neno la uharibifu limeingia ndani ya mipango yako. Na ubaya wetu hatuanzi na neno, yaani tunafanya mipango yetu wenyewe kwa akili zetu, hatukumbuki kuambatanisha neno litakalosimama kutengeneza au kuyakamilisha yale ambayo nayataka yao. Mipango yangu haiwezi kutimia bila neno kufuata nyuma yake, kwa sababu neno litasimama kuisukuma mipango ikamilike. Neno jingine baya litakapo neno ya kwamba asifanikiwe juu ya mipango yake, hili neno linasimama kuzuia, kulipinga lile neno la ubaya. Tunafanya vitu pasipo Kuwa na neno litakalosimama au tamko. Unajua mipango sio udhihirisho. Tunapoweka mipango, maana yake tunaweka vitu ambavyo bado havionekani, ila tunatamani vionekane.
Amen.
Ili vionekane, lazima kuwe na neno litakalosapoti mipango hiyo isimame, kwa sababu usipoweka neno hilo, kuna adui ataweka neno, atasema haitafanikiwa. Neno lile litasimama kuvuruga mipango yako kama haitafanikiwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza, taanza kusoma mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la matengenezo. Kuna vitu gani vimemisi nyumbani kwako, kazini kwako, kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye ufahamu, kwenye hatua zako, kwenye kufikiri na kuwaza kwako? Je, unatamani Mungu akutengenezee nini? Kitu gani kitengenezwe ndani yako kimepelea au kwenye maisha yako? Lazima upate neno litakalotengeneza hicho ambacho hauna. Maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba nini? Mbingu na nchi. Kaziumba mbingu na nini? Kuna mbingu na nchi. Lakini maandiko yanasema nayo nchi ilikuwa nini? Tena haina kitu. Kumbe bado kuna vitu vinatakiwa kutengenezwa. Yawezekana wewe ni sawa na mbingu na nchi upo, ila ndani yako kuna ukiwa na hakuna mafanikio, hakuna amani, hakuna furaha, hakuna maendeleo. Huo ni ukiwa na utupu. Ila upo, mbingu na nchi zipo, ila kuna vitu havijatengenezwa ndani yake. Wewe upo, lakini kuna vitu havijatengenezwa ndani yako, kwa sababu umekosa neno ambalo lingepaswa kutengeneza hicho ambacho hakipo.
Amen.
Yaani hapo mwanzo Mungu akamuumba mwanadamu. Sasa mbingu na nchi tuseme akaumba kichwa na tumbo. Navyo mtu huyu alivyoumbwa ni mkiwa tena mtupu. Kwani Adamu na Hawa walikuwa na mavazi? Ni Adamu na Hawa, mimi nimependeza.
Amina.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe upo, lakini kuna ukiwa na utupu. Nikisema utupu simaanishi hujavaa, yaani utupu, hakuna kitu, yaani huna kitu ila upo. Ukiwa ni ule kule kupoa, kupooza, ukimya. Yaani nchi iko kimya, hakuna ndege, hakuna mdudu, hakuna chochote kile, lakini hamna kelele yoyote, maana yake huo ni ukiwa. Sasa kule kutokuwa na kitu chochote ndio utupu. Hakuna nyasi, hakuna chochote kile kilichopo, iwe ni kiumbe, iwe ni miche, hakuna chochote, hamna miti wala nini. Hapo ndo utupu. Sasa Mungu akaona ili mambo fulani yawepo kwenye nchi, lazima niliachilie neno la matengenezo likatengeneze miti fulani, likatengeneze wanyama wa mwituni, likatengeneze wanyama wa kufugwa.
Amen.
Sasa hili neno linaumba kitu, linatengeneza kitu.
Amen.
Inawezekana nyumbani kwako ni pakiwa na patupu, kuna baraka haijatengenezwa, kuna ustawi haujatengenezwa, kuna kuvuka hakujatengenezwa. Labda kwenye kazi yako au biashara kuna ukiwa na utupu, mkono wa fedha haujatengenezwa, ujio wa wateja na wingi wa wateja hakujatengenezwa. Haleluya!
Amina.
Amani haijatengenezwa kwenye kazi yako. Sasa kilichotengenezwa kwenye biashara na kazi yako ni laana, ni chuma ulete. Unabaki pale mpaka unapauka. Tukikuangalia haraka haraka tutakupita, tusikusalimie. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu umebadilika, hali ya hewa ni nyingine. Ni kwa sababu umekosa neno la matengenezo litakaloachilia kutengeneza unayoyataka. Ndio maana ukilipata lile neno likaishi ndani yako, unao uwezo wa kulitamka au kulitumia, kutoa hilo neno likawa tamko, likatengeneza mambo fulani fulani unayotaka kwenye maisha yako.
Amina.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Aha, kuna vitu havikutengenezwa, ndio maana kukawa na ukiwa na utupu. Alafu giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Lakini kumbuka, ni pakiwa na patupu.
Amen.
Sasa ukiwa wetu na utupu wetu katika maisha tuliyo nayo ni kwa sababu tumekosa lile neno ambalo Mungu alilitumia na iwe nyasi
Amina.
na awe kiumbe fulani.
Amen.
Tumelikosa lile neno ambalo Mungu alilitumia mahala ambapo hapajatengenezwa pakatengenezwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nikasema nitatamka neno la matengenezo, neno hili likawe tamko kwenye maisha ya mtu, likawe tamko kwenye kazi yake, likawe tamko kwenye elimu yake, likawe tamko kwa watoto, likawe tamko kwenye biashara.
Amen. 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 Amen.
Ukianzisha mambo pasipo neno au tamko ambalo litasimama kukitengeneza hicho au kukikamilisha hicho unachotaka, maana yake unafanya kazi bure, huwezi ukafanikiwa. Mwambie jirani yako, huwezi kufanikiwa.
Fanikiwa.
Sasa nchi ina ukiwa na nini? Na utupu. Mungu akaanza kutengeneza. Mstari wa 3 unasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa, ikawa. Aha. Mungu akasema, unisikilize kwa makini. Lile neno alilolitoa inaitwa neno la nini?
La matengenezo.
Likaitengeneza nini? Umekosa nini? Kuna kitu gani umekosa nyumbani kwako? Kuna nini kimemisi kwenye familia yako? Umekosa neno la matengenezo. Litengeneze unachotaka. Kwa sababu Mungu alikuwa nalo neno la matengenezo. Alipoona kuna giza juu ya uso wa vilindi vya maji, akasema lazima nitengeneze nuru. Alafu mstari wa 4, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni nini? Alafu akatenga nuru na nini? Unaona sasa? Lakini kabla ya hapo haikuwepo. Kuna vitu vimemisi kwako kwa sababu kuna giza limetanda, umekosa neno la kuitengeneza nuru. Alafu tukaiona hiyo nuru, au wewe ukaiona hiyo nuru ya kuwa ni njema. Haleluya. Giza akaliita usiku, nuru akaiita mchana. Nataka nikuonyeshe kwamba neno hili ni neno la ajabu sana. Mungu anatoa neno la matengenezo, linatengeneza kitu ambacho hakipo. Sasa nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Ni giza, alafu kuna utupu na ukiwa. Sasa tutajua huko mbele ya kwamba ukiwa uliondokaje na utupu uliondokaje. Lakini tunaanza kuona neno hili la matengenezo likatengeneza kitu kinaitwa nuru. Kumbe inawezekana mimi kusema na iwe nuru, alafu ikawa nini?
Nuru.
Sio na iwe nuru alafu bado giza. Unaposema na iwe nuru alafu bado giza, umesema neno lako, sio neno la matengenezo.
Amina.
Maana kwa tafsiri nyingine sio neno la uumbaji. Haleluya.
Amen.
Sio neno la nini? La uumbaji. Mstari ule wa 4, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi? Siku moja au siku ya kwanza. Sasa katika siku moja kuna tengenezo limekuwepo. Kwanza, jambo la kwanza, mbingu na nchi, lakini ziko kiwa. Kwa hiyo kilichotengenezwa ni kimoja tu katika siku ya kwanza ndani ya mbingu na nchi, au katika nchi niseme hivyo, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Sasa kilichotengenezwa juu ya nchi iliyo na ukiwa na utupu ni hiki tu, nuru.
Amen.
Siku moja ikaisha.
Amen.
Si kama unaelewa. Siku moja ikaisha kwa kutengeneza nini?
Nuru.
Nuru. Je, siku ya pili Mungu alitengeneza nini? Haleluya.
Amen.
Kumbe kuna neno ambalo linaachiliwa alafu linatengeneza vitu.
Sasa hebu angalia jinsi Mungu ambavyo anatengeneza utajiri wake, yaani anasema kinaonekana. Kwa kuwa yeye ana neno la matengenezo, anapolitoa ile neno linatengeneza kile anachotaka. Sisi tunanena kwa maneno ambayo si neno la matengenezo. Unaomba huoni kwa sababu hujatumia neno la matengenezo. Naongea na mtu. Haleluya. Hujatumia neno la nini? La matengenezo. Sasa tuendelee mstari wa 6. Tunaitafuta sasa siku ya pili. Mungu akasema. Mungu akafanyaje?
Akasema.
Kwa tafsiri nyingine, Mungu akatoa neno akasema. Yaani aliumba vyote kwa kusema, kwa kulitumia neno la matengenezo. Yaani alipotamka ile neno likaenda kutengeneza anachotaka. Sasa na mimi nitatamka nitengeneze kile unachotaka wewe. Haleluya. Na mimi nitasema neno la matengenezo likatengeneze kile unachotaka.
Amen.
Sasa mstari wa 6 maandiko yanasema Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Nini kilitokea? Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa nini? Ikawa haya maji hayakuweza kugoma kwa sababu Mungu ametumia neno la matengenezo.
Amen.
Kumbe maji yalikuwepo ili yatengenezwe, hakuyashika kwa mkono. Alisema lile neno la matengenezo linakwenda kuyatenga maji yaende juu na yabaki chini.
Amen.
Yale ya juu yataitwa mbingu, ya chini yatawekwa bahari, nchi kavu inaonekana.
Amen.
Si kama unaelewa. Hapa ni katika process ya Mungu kutengeneza kwa neno. Mungu akasema. Kwa hiyo kazi ya nabii ananena kama Mungu anavyosema au kama Mungu anavyonena. Manabii wengi wanaposema vitu havitokei kwa sababu hawajui siri ya neno la uumbaji au neno la matengenezo. Unakuta na wao bado ni wanafunzi ndani, hawajawa na uwezo mzuri wa kutambua mambo haya. Haleluya. Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji. Lakini tunaona ikawa hivyo, mstari wa 7. Kumbe anatengeneza kwa kusema. Mstari wa 8. Mungu akaliita ile anga nini? Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Aha, siku ya pili akatengeneza nini? Akatengeneza anga. Anga likapatikana. Yale maji ya juu yakawa mbingu. Siku ikaisha. Siku ya tatu alitengeneza nini? Nataka nikuonyeshe process nzima kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho. Mungu anatumia neno. Mungu anatumia nini? Neno la matengenezo. Sasa mwenzangu, uko navunja kwa kwenda mbele. Unaweza kusema afadhali ya jana. Ya leo hayaendeki. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati lazima uwe na ufahamu. Kuna vitu havihitaji maombi yako, vinataka neno la nini? La matengenezo. Mwambie jirani, kumbuka neno la matengenezo. Mwambie tena. Mwambie tena. Kuna wakati maombi yako haifanyi kazi. Wewe umwendee tu kuhani. Kuna vitu nimeomba lakini bado sivioni. Yawezekana, sio yawezekana. Kunahitajika neno la matengenezo. Kikatengenezwa au kikatengenezwa ionekane. Sasa ukisoma huo mstari wa 7, Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mstari wa 8, maandiko yanasema Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Siku ya tatu aliumba nini? Au alitengeneza nini? Lakini kumbuka haya yote ni kwa neno la nini? La matengenezo. Twende mstari ule wa 9. Mungu akasema. Ni mwendo wa kusema. Mungu akafanyaje? Akasema. Unaona jinsi Ambavyo Mungu alitumia neno la matengenezo. Tafsiri ya Mungu akasema, maanake Mungu akalitoa neno, alafu baada ya kulitoa neno kuna vitu vinatengenezwa katika neno hilo au kupitia neno hilo.
Amen.
Baada ya yeye kusema, kuna vitu vinaendelea kutengenezwa kwa kusema kwake, kwa lile tamko.
Amen.
Tarudia tena, Mungu akasema, mstari wa 9, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Alafu ikawa, ikawa, haleluya, ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Unaona jinsi ambavyo alitumia neno la matengenezo, alafu inakuwa hivyo. Nami nitanena na itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Mstari wa 10. Kumbuka tunaenda siku ya tatu. Mungu akapaita pale pakavu nini? Nchi, maana ardhi. Na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema. Oh. Mstari wa 11. Mungu akafanyaje? Kumbe ni mwendo wa kusema. Sasa kwa nini Mungu aliumba kwa kusema? Kwa sababu alikuwa na uhakika na lile neno ya kwamba ni neno la matengenezo. Ninaposema sina haja ya kufinyanga. Unajua Mungu hakufinyanga. Yeye alisema tu. Kila kitu, hata wewe alisema ukawepo.
Amen.
Hata Mungu alikaa akashikashika matope, hakuna. Wewe ndio unashika matope unatengeneza hizo nanili hizo mamitungi yale ya maji. Ukiingiza mkono hivi, mkono tu unakuwa baridi kabla hujafikia maji. Friji ya kutosha ya kienyeji. Haleluya, hiyo ni friji. Tengeneza hiyo ya kudumu. Gharama nafuu. Weka hata 8 sebuleni. Alafu mtu akiagiza maji ya baridi, tui mpo. Atasema nipe ya moto, haya yamezidi. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakapaonekana ikawa hivi. Mstari ule wa 10. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mstari wa 11. Maandiko yanasema Mungu akasema nchi na itoe nini?
Majani.
Na itoe nini? Alafu sio tu majani, akaanza kusema ya namna gani? Sasa akisema majani kutoka mpaka migagani. Sasa anaanza kutaja, anasema hivi: mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake. Yaani kila mti ambao utatoa matunda kwa namna yake, yasifanane na mti mwingine. Mpera mchungwa, mfenesi mwarobaini, mgirigashi mperizi, myebusi mhivi. Haleluya. Aliye mgeni na Biblia atashangaa sana nataja nini. Ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi ikawa hivi. Niko na watu hapa, ikawa hivyo. Unaona kitu cha ajabu Mungu alichofanya. Ukisoma Biblia hususan kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, unaanza kutafakari, hivi Mungu alitumia neno la aina gani la uumbaji? Maanake neno la matengenezo. Kumbe kuna wakati anaweza akasema lakini lisiumbike jambo, ila akawa amesema yeye. Na ndio maana sio kila ukifungua ukurasa Mungu alisema ikawa. Kuna wakati alisema, alimuonya mtu, alafu ikaishia. Lakini kuna wakati alitumia neno la kuumba au neno la matengenezo, inatengeneza kitu. Sasa Mungu akasema nchi na itoe. Maanake lile neno likaanguka katika nchi, likageuka kuitumia nchi kuumba au kutengeneza ile miti au ile miche ikawepo. Sasa we kitu gani kimekosea? Ikiwa Mungu alitumia neno, miche ikapatikana ya kila namna, hapo naiona leo hii inazagaa mpaka mingine inang'ang'ania ingie ndani kwako. Kuna manyasi fulani yanatambaa hivi, kuna yakata. Ni Mungu alisema. Hakuna hata kimoja ambacho shetani aliumba. Yaani hata huyo mende unayemtafuta bado muoni, bado unamuona juu ya uso wako anapotea, naye Mungu alimuumba.
Eti huyu mende wa kishetani, hakuna. Shetani anawatumia kwa sababu aliwakuta. Anaona haya madudu haya yaliyowahi yatumia, lakini Mungu aliumba. Yaani ukimwona nge unapambana naye kwa hali na mali, ngumi za uso, macho, mateke, lakini Mungu alimuumba. Haleluya.
Amen.
Neno la matengenezo, mstari wa 12. Nchi ikatoa nini?
Majani.
Ni kwa sababu Mungu alisema, mti utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Aha. Kumbe siku ya tatu Mungu alitengeneza hicho, lakini kanuni yake anatumia neno la matengenezo. Kumbe hapo tunapata siri. Sio kila mahali Mungu alitumia neno la matengenezo. Tunaposoma Biblia lazima tuwe na namna ya uwezo wa kutafsiri neno aliloitumia Mungu hapa ilikuwa neno la aina gani, kwa sababu kuna aina ya maneno ambayo Mungu anayatumia kwa kazi yake. Anapotaka kuumba kitu hawezi akatumia neno la kuonya, anatumia neno la matengenezo au neno la kuumba.
Amen.
Kwenye kuonya hata hatumii neno la matengenezo, anatumia neno la kuonya.
Amen.
Kwa sababu neno la matengenezo linatengeneza kitu ambacho hakipo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mstari wa 14, mwendo ule ule, Mungu akasema. Au ya kwako haisemi? Eh? Mungu akafanyaje?
Akasema.
Na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira, siku na miaka. Je, nini kilitokea? Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi, ikawa Lakini kwa kusema ikawa hivyo.
Hivi.
Sasa sisi haiwi hivyo kwa sababu hatuna neno la kutengeneza tunavyotaka, kwa sababu Mungu alikuwa na neno la matengenezo liko ndani yake. Alipolitumia lile neno likatengeneza anachotaka.
Amen.
Sisi leo tunatumia maombi kutengeneza tunayoyataka. Unaona umaskini wa jadi. Haleluya.
Amen.
Na masumbuko haya kijumuiya. Sasa Mungu akaona kwenye kutengeneza, sitaongea tu kwa sababu nina maneno, nitatumia neno la matengenezo kwa sababu nataka vitu vitengenezwe. Sasa vinatengenezwaje bila kutumia neno la kutengeneza? Haleluya.
Amen.
Mfano, unataka ufanye kitu fulani, una miradi ambayo unataka uifanye, lakini ukikosa neno la matengenezo juu ya hayo utakayofanya au unayoyafanya ni kazi bure, kwa sababu hutadumu kuyafanya, yatapotea tu. Neno lile litaendelea kuwa mbolea au ustawi siku hata siku katika hicho unachokifanya au kile ambacho unataka kwenda kukifanya.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Muulize jirani yako, unaelewa?
Unaelewa.
Muulize tena,
Unaelewa.
muulize tena.
Unaelewa.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanaendelea kuongea wazi kabisa. Nitarudia tena kuanzia mstari wa 14. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili litenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia, akafanya na nyota pia. Lakini vyote na vyote ni kwa neno. Na ziwe nyota tayari, mwezi kawa tayari, jua kawa tayari. Hapo anatafuta mchana na usiku tayari, anatafuta sasa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, majira yale yanaanza kutengenezwa, masika, vuli, Bahari, mwisho wa siku mwaka, lakini vyote vimetengenezwa kwa neno. Ongea na watu, vimetengenezwa kwa nini? Mstari wa 18 anasema na kutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema, lakini alitengeneza nyota. Mstari huo wa 17, Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Lakini vyote hivi anatengeneza. Mstari ule wa 19, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Ya nne. Alafu mstari wa 20, Mungu akasema, si ndio? Unaweza unasoma Biblia kweli? Hebu angalia jirani yako. Kama amekaa pale sana kusoma Biblia, mwambie kinehe. Mwambie kinehe. Haleluya. Mstari wa 20. Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Yaani anasema hivi, maji na yajawe yakawepo, na kitu kiendacho chenye uhai kikawepo, na ndege waruke juu ya nchi wakapatikana, wakaruka katika anga la mbingu. Anasema alafu vitu vinakuwepo, kwa sababu ile neno linakuja linatengeneza ndege. Kuna kasuku, sijui kinyonga, na yeye yumo pamoja na kwamba anabadilisha hiyo na nini, yumo na yeye. Kuna wale ndege wana visusu wale kama ulivyosuka, yumo. Kuna wale ndege wana mikia kama ndoto zako zile za unaota una mkia, wao. Haleluya. Wapo na wenyewe, lakini hao wote wanatengenezwa na neno. Hili neno likipatikana likaishi juu ya mtu, litakuwa linatengeneza kile unachotaka, kwa sababu linatembea na kiu yako. Unataka nini? Lile neno linadhihirisha. Sasa tunatembea na neno ambalo limekufa au maneno yaliyokufa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana hatuyaoni yale tuyatakayo. Mstari wa 21, Mungu akaumba nyangumi, lakini sio kwamba aliumba kwa kufinyanga, alisema vile vile. Mungu akaumba nyangumi. Tunaona wanyama wa kwanza, si ndio? Au nyangumi ni ndege? Unajua kuna watu kwenye historia ya nchi hii huwezi jua. Yeye anajua nyangumi ni ndege. Nyangumi ni nini? Maana ukisema, kwa sababu ukisema nyangumi, huyu ni ndege wa aina gani? Ni ndege mkubwa na masikio marefu, si ndio? Tunaanza kuona mnyama wa kwanza toka mstari wa kwanza mpaka hapo ndio tunaanza kuona mnyama wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Mnajua nyangumi lakini? Kuna tofauti ya nyangumi na papa? Sio papa wale wa marozari. Papa yule aliyeko na nini baharini. Papa na nyangumi ni tofauti. Papa ndio wale samaki wakubwa. Yaani nyangumi ni papa. Naomba nisikie kwa makini. Kati ya nyangumi na papa ni kitu kimoja. Papa ndio wale samaki wakubwa. Nyangumi naye samaki mkubwa zaidi. Haleluya. Hao ndio walokole, yaani washamba mpaka nje. Haleluya. Tuwapeleke watoto waende shule. Haleluya. Ili waje watuambie papa ni nani jamani. Yeah. Mtoto ambiwe kambale. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho Ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mstari wa 22, Mungu akavibarikia viumbe vyote alivyoviumba kwa maana yake, akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji. Zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Lakini akisema Mungu akavibarikia akisema, akatoa neno la kwenda kutengeneza baraka kwa kila kiumbe alichokiumba, kuanzia au nyangumi kwenda juu na wale ndege. Yaani hata yale mapopo yale yanayopigana wewe unapita ya uso na yeye anatoka nje, wewe unaingia ndani, kaumbwa na Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini shetani ndo kamshika sasa, amelituma kwako. Kila ukitoka kofi, alafu linaingia ndani, wewe unatoka. Ukiwa unaingia ile linatoka kofi. Na unaendelea kuishi, sio kwamba unakufa, umo. Upo tu. Haleluya. Mstari wa 23. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Alafu Mungu akasema, ushawahi kusoma kweli hiyo sura? Au ndio unasoma pamoja nami? Ushawahi kuisoma kweli kwa makini kama hivi? Eh? Haleluya. Mungu akaumba nyangumi mkubwa, akaumba na wanene na wafupi. Amen. Umesoma nini? Mwanzo. Wale baraka wanne. Wanne unasemaje? Ikawa nuru, ikawa hivi. Kumbe Jumatatu. Yeye mwenyewe hajatengenezwa katika utu wa Biblia. Haleluya. Ukitafakari Biblia na mimi, ukitafakari maandiko na mimi, sio tu kutafakari, utakuwa una uwezo mkubwa sana wa kuijua Biblia, kwa sababu hii Biblia pia katika ulimwengu wa roho ni roho. Hauwezi ukawa na kiwango katika kuhubiri au kufundisha kama hujaijua hii. Mstari wa 24, Mungu akasema, nchi na izae nini?
Kiumbe hai kwa jinsi zake,
Kwa jinsi mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa, ikawa.
hivyo, Hivyo.
Lakini Mungu si amesema? Na mimi leo ninataka niseme.
Amen.
Kwa sababu Mungu si ameniweka kwa niaba yake, si ndio?
Amen.
Yaani alipotakiwa kusema yeye, mimi ndo nasema kwa sababu ameniweka niseme kwa niaba yake.
Amen.
Kwa hiyo mimi nitasema kwa atakayeamini hilo neno juu yake itakuwa hivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Itakuwa hivyo. Na ndio maana nikakwambia siku ya Jumapili kwamba njoo na mipango yako, alafu nitasema na itakuwa hivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana ungekuja lakini hujaja nayo. Ndio tatizo la kijamii. Nikwambia njoo na mipango ulionayo, iandike mahali. Unasema nataka mimi na sura imechongoka, andika, Mungu akipenda utapewa. Lakini akitaka unaachiwa hiyo hiyo neno. Sasa unafanyaje? Ndio Mungu anakupa. Unajua kwa swala la kujibiwa sio mpango wangu, ni mpango wa Bwana. Kazi yangu mimi ni kusema.
Amen.
Itakuwa hivi, lakini Mungu kwa kutaka Mungu, sio mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa kuwa Mungu amelileta hivi ili jambo, maana yake itakuwa
hivyo.
Si Mungu amelileta, maana yake itakuwa hivyo.
Amina.
Mungu akasema nchi na izae kiumbe, alafu ikawa hivyo. Mstari wa 25, Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Haleluya.
Amen.
Tunafika kwa Hawa sasa. Tunafika kwa Hawa. Mungu akasema na tumfanye mtu. Kumbe hata yeye amefanya kwa kusema. Mstari wa 26. Mungu akasema Na tumfanye mtu kwa jinsi yake, yaani tungefanana na nini? Kumbi kumbi. Nisikilize. Akasema kwa sura yetu na mfano, yaani katika kitu cha tofauti alichokifanya Mungu. Vingine vilikuwa vinafanywa kwa jinsi ya, yaani vifanane vyenyewe, yaani kama huyu ni ndege afanane na ndege mwenzake, lakini sisi tusifanane kwa jinsi yetu sisi. Tungekuwa hata kama si yaani sungura sio sungura, yaani havieleweki, lakini tufanane sisi, yaani sisi kama sisi. Ila akasema kwa habari ya wanadamu wafanane mimi. Eti baadaye unakuta kama mtu kanaumia, eti ona sura kama kinyonge naona ona sura kama usio kashtaki kwangu takuzaba kofi. Ananiambia sura kama kinyonga, ile kweli kinyonga kwa jamii ya kawaida kweli kweli kweli. Eti anapiga para juzi ile mkubwa kabisa mwenye nyumba nyeusi. Na mimi nakwambia shenzi. Kwa sababu nitakuuliza tu swali moja, kwa hiyo wewe kwa akili zako zote za kiufahamu unahisi unafanana mjusi? Eh, ndio. Kakae kwenye milima ya Mwanza ya mawe kule. Sasa bado kuna nini? Mtumishi na wewe wale wale. Eh, ndio. Sasa kama wewe ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa wewe umejiona huko hivyo, nenda kakae kwenye milima ya mawe. Wakati wa jua wa hari utajua mwenyewe kwa kipambazuko unakaa juu ya jiwe. Sasa unafanyaje? Eh? Utakuwa zaidi ya Yohana sasa amekaa nyikani. Wewe ni zaidi kwa sababu wewe ni mjusi. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura. Yaani hakuna kitu kilichoumba kingine ambacho Mungu alisema na wapatikane ndege wa angani kwa sura yetu. No, kwa jinsi za, yaani wafanane wao kwa aina, hawahusiani na Mungu kabisa. Hawajachukua hata mfanano wa Mungu. Sasa hapa inasema kwa mfano wetu, maana yake kwa mfano wa Baba, kwa mfano wa Mwana, kwa mfano wa Roho Mtakatifu. Ndio mfano wetu. Si wako watatu? Mfano wetu sisi, mimi Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wachukue sura zetu.
Amen.
Kwa hiyo tulichukua sura mpaka ya malaika, kwa mfano wa utatu. Haleluya.
Amen.
Halafu ikawaje? Wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani. Kumbuka Mungu anasema na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa Mungu akasema, alafu mtu akawepo. Haleluya.
Amen.
Sura ya pili Mungu anasema kwa mavumbi akafanyika. Alafu huyu aliyesemwa sura ya kwanza alikuwa ni roho, akaingia ndani ya huyu wa sura ya pili ambaye ni mavumbi, akawa nafsi hai. Huyu wa sura ya kwanza ndio yule wa mbinguni ambaye ana sura na mfano wa nani? Yule wa sura ya pili kwa mavumbi ni asili ya mavumbi. Sasa huyu wa sura ya kwanza ni yule sasa ambaye ni roho, wewe roho, mtu wa ndani. Anafanana nani? Ana asili ya mbinguni. Unafanana Baba. Huku nje ndo sijui sasa. Sijajua Mungu ni mfupi, lakini Yesu alikuwa ni mrefu. Sijasema mtu jamani, tuhurumiane kijamii katika hili. Si ndio? Kweli kweli kabisa, hata tukija kijamii, Yesu alikuwa ameishia hapa kweli? Kweli huo msalaba angeubeba. Hebu tuende haraka haraka. Haleluya. Samahani wewe kama ni mrefu kuliko mimi. Haleluya. Mungu akaumba mwanadamu. Kwa mfano wa Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke akawaumba. Si ndio? Mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Alafu Mungu akawabarikia. Lakini kwa neno la kutengeneza aliposema na awe Adamu mtu, lakini ewe neno Usimuumbe afanane na mjusi, afanane na sisi. Neno linakwenda kutengeneza neno, limekaa pale, linashika mguu, alafu linamwangalia Mungu. Mungu anapua shwa, mguu shwa, mikono wa wa wa, katengeneza. Ndio wewe hapo sasa, japokuwa na ubishi ubishi tu na hama hama kwa Mungu, lakini ndio wewe sasa ukatengenezwa. Japokuwa unasinzia ovyo, Mungu halali. Haya, ukatengenezwa hivyo hivyo. Haleluya. Yaani ingekuwa inawezekana wewe unalala hivyo. Ingekuwa inawezekana Mungu akasema katika Agano Jipya kuna viboko navyo. Yaani tulale tu tuamke alafu tukute imeandikwa. Hii hilo andiko natembea nalo miaka miwili. Mingine nitayasahau kwanza. Ni chwa nini? Andiko limetimia. Asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Yaani kwenye zile sheria za Agano la Kale kwamba mzinzi apigwe mawe, singeendelea huko. Yaani mimi natafuta jiwe ambalo wanajeshi wote wa taifa hili hawawezi kulisogeza. Jiwe nyanyuka, alafu likae juu ya uso wako. Uamke masaa mawili, nikilitua hapo, sala ya toba humu humu, kila kitu ushafanya, wewe umeokoka. Utaanza kuimba na nyimbo za mapambio, ninamjua, ninamjua Yesu. Yesu yukoje? Na miguu kama ya twiga. Utamjua tu kwamba ana miguu hiyo au hana. Haleluya. Unajua, ukisoma kitabu cha Ufunuo haimaanishi alichokuwa anakiona Yohana ndio Mungu. Anasema nikaona mfano. Sijui aliyepanda juu ya farasi ameshukuliwa miguu yake inang'aa, miguu ni kama sio ya farasi. Haimaanishi Mungu ndio yuko hivyo. Yeye anaona mfano. Haleluya. Mfano sio kitu halisi, lakini anaona. Lazima upate tamko, lakini tamko halina faida kama hauna mipango, kwa sababu tamko litakuwa likae juu ya mipango. Kama hauna mipango, tamko halina maana kwako, hata kama nikutamkie. Baba, achilia tamko kwenye ndoa. Kumbe kwenye ndoa, yaani kwenye kitu lazima uwe na kitu, alafu tamko likae juu ya kitu. Kama hauna, hakuna faida. Achilia tamko kwenye uchumi. So achilia tu tamko tu, wewe achilia tu, litakuja litakaa, wewe achilia tu. Wapi? Sasa Sara ana kizazi lakini kimefungwa, si ndio? Kina utasa, sio hana, anacho. Alafu Mungu akaachilia tamko kwenye hicho kizazi, akatengeneza Isaka. Nyinyi mnataka baraka. Mungu anasema nitabariki mifugo yako. Unataka dogo tukale kanyama mia ngapi katika kifaranga kakuku wa kienyeji una haya. Mungu nibariki mifugo, huna hata chanzo, yaani huna hata mmoja Mungu ambariki azae sana. Mungu nibariki mafuta kristalini yenyewe huna. Haleluya. Baraka inakaa juu ya kitu. Ndio maana pasipo kitu hakuna baraka. Na hii baraka hii inaletwa na kitu, inavutwa na kitu. Pata tamko. Unafanya biashara, biashara yako ipate tamko. Unafanya kazi, kazini kwako kupate tamko. Una mshahara, mshahara wako upate tamko.
Ili uongezeke. Unasoma, ufahamu wako upate tamko, uchumi wa wazazi, uchumi wa ndugu upate tamko ili usomeshwe. Maanake ni kwamba kila sehemu ipate tamko, kwa sababu kazi ya tamko ni kutengeneza visivyokuwepo ndani ya hicho kilichopo au kilichopungua au ambacho hakipo, kimemisi katika hicho. Ndio maana Jumapili kasema lete mipango yako nitamke. Mwingine anasema nataka Mungu niende nikatembelee wanyama kwenye utalii. Ni ombi lake. Haleluya. Eti nikaone fahari ya nchi. Unafanikisha wengine hapo unarudi una hela. Si umeziacha huko. Mambo yako hayajaenda, ya kwako yenyewe yamekushinda. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ninataka kila mtu wa kanisa la Ushuhuda asiwe mshamba.
Amen.
Yaani kila mtu asikae nyumbani. Hebu sema sitaki kukaa nyumbani bila chochote. Nasema hivi kwa kumaanisha unakaa bila tamko. Ukikaa na tamko, baraka inatoka mashariki ya mbali inaingia ndani ya nyumba yako. Sasa unakaa nje, alafu eti una maono makubwa. Eti nataka nijage. Nataka nijage nijengege. Nataka nijage nifanye hiki. Au kanyosha miguu. Ni mpendwa huyo katika Yesu. Kanyosha miguu, nataka nijage. Sasa wakukuletea hizo nijage ni nani? Tamko lenyewe huna la kumfanya mtu hata akosee namba kule kutuma, zitumwe kwako, asahau. Sio nirudishie, asahau tu. Ushakutana na hata milioni 4 3 kwenye simu ngo imethibitisha. Alafu kashangaa utafuti. Au si nimepolea, nimekosea namba, hakuna. Mwezi wa kwanza wa pili umetulia tu labda anakutafuta, hakuna. Kasimu kenyewe kana mihangaiko, kana message za ajabu, hakana tamko. Eti kwenye simu poa poa. Kuna message pale poa poa. Alafu tamko hakuna. Ndio unapoa poa kweli na kila kitu kinapoa. Sio kupoa tu, poa square, poa poa. Poa square. Fresh guda. Yaani hata mtu akikosea anakutafuta dakika hiyo hiyo, nirudishie hela yangu nimekosea kutuma. Sisemi hivyo ili ndio kaombe Mungu akosee, wewe ndio utakosea kwao. Maana kuna mtu ana maombi mabaya, eti Mungu ninaamuru wakosee watume kwangu. Kama unamwambia hivyo rafiki, acha, maana hautafanikiwa. Wewe ndio utakosea, ziende kwao. Haleluya. Unashangaa wewe ndio unakosea, inakuja kwangu. Alafu kunitafuta mtu, ukishajua ni mimi kwanza hata una sita. Baba. Nimwambie tu baba, nilikuwa na mpango wa kukutumia, naona ndio imefika. Kumbe ulikuwa una mpango. Ubarikiwe baba. Unafikiri nakurudishia hata kama umekosea, nakwambia asante mwanangu, kosea tena kwa namba nyingine ya kwangu. Kama umekosea kwa Voda, kosea kwa Tigo ya kwangu. Message ya kwanza nitakayokutumia, ubarikiwe mwanangu. Sasa ukiiona jambo la kukosea hautalitafuta useme umekosa. Yaani kama ni ada utaipambania kwingine, hiyo hautaitaka tena. Si nimwambie mtu usini, nami naituma roho ya kusitasita hivyo hivyo, usiniambie. Kwa hiyo lazima upate neno ambalo ni tamko la matengenezo. Tunataka kila mtu awe na kitu ambacho ameshikilia ndani yake, maana neno la matengenezo litakapotoka Likatengeneze vitu ambavyo havipo. Kuna vitu hauna kwa sababu umekosa neno la matengenezo. Ukilipata lile neno linatengeneza vile vitu. Tumeona nchi ilikuwa ni kiwa, lakini Mungu akasema viumbe, miti iwepo inayotoa matunda ya namna hii, wawepo wanyama, wawepo ndege wa kuruka angani. Ukiwa tayari hakuna, kwa sababu kuna ndege wanapiga piga kelele. Utupu tayari haupo, kwa sababu ndege wapo, wanyama wa kufugwa wapo, wa mwituni wapo. Sasa wapo, hamna ukiwa. Wewe una ukiwa kwa sababu umekosa lile neno ambalo Mungu alilitumia, wakawepo ndege, ikawepo miti, misitu ikawepo, kukawa na kelele za ndege, yani hakuna ukiwa, alafu hakuna utupu kwa sababu tayari viumbe wapo. Lakini yawezekana una kazi lakini iko tupu, ina ukiwa. Nyumbani kwako ukiwa, kwa sababu umekosa neno la matengenezo ambalo Mungu alilitumia kuumba. Nimetumia tu andiko hilo au sura hiyo moja ili isikuchanganye. Yako maandiko mengi sana waliyatumia watumishi wa Mungu kwa kunena, matengenezo yakawepo. Elisha akasema maji haya hayatatoka tena huku mapoza, hakutoka tena huku watu kufa, hakutoka kuzaliwa kwa mapoza. Neno lile likatengeneza tayari neno la matengenezo, kwa sababu limebadilisha maji kuwa mazuri. Haya, Yesu naye akasema Lazaro njoo. Neno lile likaenda likamtengeneza Lazaro, alafu likamtoa nje. Amekufa siku 4. Haijalishi kuna kitu kimekufa siku ngapi, lile neno ukiliachilia linakifufua, linakitengeneza, alafu linaweka uhai, kinainuka tena kikiwa kizima. Kama ni biashara inasimama tena, kazi inarudi tena.
Amen.
Kama kuna jambo lilinyamaza, uchumi unaimarika tena. Sasa leo hii watu hawana chochote kwa sababu wamekosa neno la matengenezo. Hebu sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sitakuwa mshamba.
Sitakuwa mshamba.
Kwa sababu nimejua kuna neno la matengenezo.
Kwa sababu nimejua Kuna neno la matengenezo.
Na sio kila mtumishi ana neno la matengenezo. Na sio kila mtumishi ni baba yako au ni mama yako. Hakunaga baba wengi, ni huyu. Ndio maana wewe hapo ulipo hauna baba wawili, ni huyu. Nisikilize nikwambie, nisikilize, niangalie kabisa. Inawezekana hata hujaangalia kutoka umekuja. Kama kuna mtu mwingine wewe ni wa hapo shuhuda, unamwita baba nje na mimi, huyu ni feki, hata kama ananena kwa lugha kiasi gani. Na akiomba yeye na mimi nikiomba, neno lake sio la kwangu, kwa sababu mimi ndio DNA yako. Yaani mtu mwingine huyu mwite tu mtumishi, hata kama tukimwalika mtumishi hapa, waje wangapi? Hakuna baba hapo wala hakuna mama. Haleluya. Paulo anasema hivi, yamkini kuna walimu wengi, lakini mimi ndio mwalimu wako. Yamkini kuna mababa wengi, lakini mimi ndo baba.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hakuna cha baba, kila mtu baba, he baba, he baba, baba baba, baba baba. Aibu. Haleluya.
Amen.
Ha? Hakuna. Mama huyu. Hakuna mdogo, mama mkubwa. Shangazi, hakuna. Mama ni mmoja tu wa kiroho, baba ni mmoja. Hao wengine ni watumishi. Haleluya. Jina la Bwana. Simama nitamke neno sasa nikuache. Simama nitamke neno nikuache wewe. Sema ee Bwana, neno lako. Ee Bwana, neno lako ni kweli. Bwana, neno hilo ninalishika na ukamweka mtumishi wako ili anene kwa niaba yako. Tunaamini kwamba atakaponena itakuwa hivyo, itakuwa hivyo. Nami nainua imani yangu Nami nainua imani yangu ili Bwana neno hilo litakapotoka ikawe hivyo. Basi inua tu mkono wako ulioshikilia hayo uliyo nayo, niweze kutamka kwa jina la Yesu. Ninaachilia tamko ndani ya alichoshikilia mtu huyu. Ninaliachilia neno hili likawe ni neno la matengenezo, likasimame juu ya mahitaji haya, likasimame juu ya mipango hii kuanzia leo, ili ikadhihirishwe kwa jina la Yesu. Nami natoa tamko kwa mipango hii, inakwenda kuwa hivyo sawasawa na ilivyoandikwa katika jina la Yesu. Mungu ulisema na ikawa. Uliposema mbingu ikawa, uliposema viumbe hai ikawa, uliposema nuru ikawa. Nami nalitumia neno hilo hilo Bwana, lisilochuja, lisilogoshiwa, na litamka juu ya mipango na mahitaji ya mtu huyu. Nami naamini ya kwamba itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Maana umesema ombeni lolote mkisali na kuamini ndani ya mioyo yenu bila shaka ya kwamba hivyo ndivyo itakavyokuwa. Aminini ya kwamba mambo hayo yatatokea. Nami natamka leo kwa jina la Yesu, mipango hii aliyo nayo mtu huyu na mipango ya familia yake, mipango ya ndugu zake, yote iliyo mema inakwenda kufanikiwa. Nami ninaipa tamko kuanzia leo ya kwamba inakwenda kufanikiwa kwa jina la Yesu, na inakuwa hivyo. Natoa tamko hili ndani ya mwaka huu. Hakuna neno la shetani, neno la ibilisi, neno la waganga, neno la washirikina litakalopata nafasi ndani ya mipango ya mtu huyu kuanzia sasa. Neno hili likafanyike silaha kwa maadui. Neno hili likafanyike ustawi kwa mipango ya mtu huyu. Neno hili likafanyike mbolea kwenye mipango ya mtu huyu, ila likageuke moto kwa maneno yote yatakayonenwa mabaya juu yake katika jina la Yesu. Nimesema kwa imani na imekuwa. Sema amen. Tamani sana kupata tamko hata kila wiki.
Amen.
Ila kwa hiyo jua kumtumia nabii. Watu walipotaka kujua mambo kwa Mungu, useme hivi, twendeni kwa mwonaji. Ukijua kulitafuta tamko la nabii hata kwa familia, kwamba leo nimekuja baba, nena juu ya fulani. Leo nimekuja nena juu ya kazi yangu. Leo nimekuja nena juu ya hiki. Tunajipa umaskini wenyewe, na ingali tuna mtu mwenye neno lenye kutamkwa na inakuwa. Hebu fikiria, mtu ana madeni alafu anatamkiwa neno, analipa madeni na bado anabaki na faida ya nyumba yake. Alijua yeye kwamba leo nitalipa madeni? Hakujua. Yeye alijua nimekutana na Elisha basi. Mambo sio nitalipa madeni, yeye hajui. Lakini mwisho wa siku akafanikiwa. Tunapungukiwa huko tulipo kwa sababu hatujui kupata tamko. Mwanamke Msarepta anaokota kuni akajipikie konzi moja ya unga na mafuta vichache ale mlo mmoja afe, lakini akakutana na Elia. Elia akatoa tamko, ule unga haukuishi, yaani kila akitoka huko mafuta yao akimimina yamo mpaka mvua ikarudi juu ya nchi, miaka 3.5. Asingepata hilo neno au tamko, angekufa hivyo hivyo na ujane wake hivyo hivyo, anaondoka. Sisi tunaongea ukweli. Haleluya. Ubarikiwe